Pete ilinyanguka kutoka angani na ilimpiga msichana kwenye kofia yake ya kinga. Msichana hakujua kwamba pete hiyo ingeweza kutimiza matamani. Kwa kawaida alisema angetamani kampuni iwe maskini, na sekunde iliyofuata, mlipuko ulikuja kutoka mwelekeo wa kampuni yake. Msichana alishangaa kabisa. Aliporudi nyumbani, aliona ripoti ya habari kuhusu pete hiyo. Habari zilisema ilikuwa na nguvu za uchawi zinazoweza kufanya matamani ya kuwe kweli. Alikumbuka ajali iliyotokea kampuni yake na aliamua kujaribu kama pete hiyo ilifanya kazi kweli kweli. Kwa kawaida alisema anataka kikombe cha kahawa. Sekunde iliyofuata, kulikuwa na hodi mlangoni. Jirani yake alikuwa ameleta kikombe cha kahawa. Msichana aligundua kwamba pete hiyo ingeweza kweli kutimiza matamani. Kwa hiyo alifanya matamani zaidi, akitaka pesa zaidi na wanaume wazuri wengi. Sekunde iliyofuata, alifungua mlango. Walinzi 10 warefu na wazuri waliingia ndani. Msichana alifurahi sana, lakini walinzi walimfunga macho na kumchukua. Alipoondoa kitambaa cha macho, alijikuta katika nyumba kubwa ya kifahari. Hapo ndipo msichana alipata simu kutoka kwa mama yake akimwambia, sasa ni bilionea. Msichana alitazama kote na akagundua tamani yake ilikuwa imetimia tena, lakini hakugundua. Mwanaume mwingine katika nyumba hiyo alikuwa akimwangalia. Baba yake alikuwa amemwacha mama yake kwa ajili ya pesa na alioa mama wa msichana badala yake ili alipe kisasi kwa baba yake. Mwanaume huyu alikuwa ameamuru walinzi walete msichana katika nyumba kubwa. Alipanga kufanya msichana awe mchumba wake. Msichana aliposingia chumbani, alijaribu kutumia pete kuonyesha uso wa mchumba wake wa baadaye katika kioo, lakini kioo hakuitikia hata kidogo kwa sababu uchawi wa pete ulikuwa uvumi tu ambao mwanaume alikuwa ameeneza. Kisha mwanaume akamwamuru meneja wake amuite msichana aje afanye kazi kampuni. Msichana alipata simu kutoka kwa meneja na alikasirika, lakini hakukataa kusaidia kama msaidizi kwa sababu alipanga kutumia pete kulipiza kisasi kwa meneja. Kisha msichana akatengeneza vitindamlo vya kumtania meneja. Meneja na wafanyikazi walipoona vitindamlo hawakuthubutu kuvionja. Waliogopa kwamba msichana alikuwa ametengeneza kitu kibaya. Wakati huo, mwanaume kwa kawaida alichukua kitindamlo na akakilala na akasema kilikuwa kitamu. Msichana alikuwa anajivunia, lakini mwanaume ghafla akajifanya ana maumivu ya tumbo.